Nina mambo mengi ya kuzungumza Mtyangimbole. Najua mnatamani leo nizungumzie kuhusu maji. Kweli sio kweli? Wana Mtyangimbole, tumemaliza zaidi ya kilomita 11 za kusafirisha maji kutoka Lichipi kuleta hapa. Kazi ya matengi mmeiona, mitaro imechimbwa, mabomba yamelazwa kwa kilomita 11, bado kilomita 8. Safari ni hatua, tumekwenda hatua nyingi, zilizobaki ni chache, tunasubiri fedha, na mimi kazi yangu ni kusimamia fedha, na kipindi hiki chote cha mwezi wa 6 nitaendelea kubaki bungeni kuhakikisha kwamba tunapata fedha ya kumalizia mradi wetu. Tayari tumetengewa bilioni 4 na milioni 500 za mradi huu. Kwa hiyo niwaondoe shaka wana Mtyangimbole, sitalala, sitapumzika mpaka mradi wa maji Mtyangimbole ukamilike. Ninamshukuru sana Mheshimiwa Diwani, anausimamia vizuri sana na ananipa taarifa za kila siku. Wana Mtyangimbole, mnatamani nizungumze kuhusu barabara. Kazi ya barabara mmeiona, barabara zetu zote tunaendelea kuziboresha. Mmeziona mjaziona? Nitaendelea kufanya kazi za kimapinduzi Mtyangimbole, Mtyangimbole endelee kuwa bora. Wana Mtyangimbole, mnaona jitihada tulizopeleka kwenye mashule. Shule zetu za msingi leo ni bora zaidi kuliko miaka 5 iliyopita. Kweli sio kweli? Ninawapongezeni sana, mmeniunga mkono, mmesimama na mimi, mmesimama na diwani, mmesimama na Mheshimiwa Rais. Tumefaulu kujenga miradi mingi, sitaweza kuitaja yote leo, kuanzia Likalangilo mpaka Maweni pale panaitwa Changalawe, Maweni pale shule shikizi tutajenga, na miradi mingine yote ambayo tumejipanga nayo, ambayo nyie na mimi tumekubaliana tutaikamilisha ndani ya kipindi hiki ambacho tupo madarakani. Mtyangimbole oye! Maendeleo oye! Wana Mtyangimbole, mliniambia changamoto za afya, nilimfikishia Mama Samia Suluhu Hassan. Zipo zilizofanyiwa kazi, zipo ambazo zinaendelea kufanyiwa kazi, na mkurugenzi yupo hapa. Bado kituo chetu cha Mtyangimbole hakijafikia viwango vinavyotarajiwa kutoa huduma. Ninashukuru umekuja, umepambana sana, na mimi nakupongeza sana mkurugenzi, na leo tutapita tena pale. Kazi tumefanya, hatua tumepiga, lakini hatujafika mwisho. Mtyangimbole oye! Kwa hiyo wana Mtyangimbole, kazi inaendelea kwenye kituo chetu cha afya. Huduma ambazo hazijakamilika zitapatikana. Na leo Mama Samia amesema nije niwakabidhi gari aliyotoa zawadi kwenu. Mama Samia oye! Mama Samia oye! Mama anawapenda wana Mtyangimbole. Mama anawapendeni sana. Shule ya Luimba amejenga na shule zingine zote amezijenga. Hiyo Ngemba mbili haikuwa kama shule, leo ina sura ya shule. Kibla Ng'ombe mnajua ilikuwa magofu, leo imekuwa shule. Kibla Ng'ombe oye! Mama Samia oye! Kwa hiyo leo amesema nije niwaambie kilio chenu ambacho mlikipitisha kwangu kinachohusu akina mama wajawazito, watoto, akina baba wenye dharura za ugonjwa, wanategemea gari moja tu litoke Madaba litoe huduma. Umepata dharura hapa Mtyangimbole, gari inatoka, unatia mafuta ya gari itoke Madaba ije kukuchukua hapa ikupeleke mjini. Sasa gari ameleta hapa hapa. Mama Samia oye! Kwa hiyo leo nitawakabidhi, lakini nitawakabidhi wenzetu wa Matetereka. Tumekusudia kupambana mchana na usiku ndani ya kipindi hiki cha miezi miwili, vituo vyetu vyote vifanye kazi kwa asilimia walau 80. Sawa na Mtyangimbole?
Mtyangimbole oye! Ya mwisho, wana Mtyangimbole, niseme mawili. La kwanza ni la Mama Samia Suluhu Hassan. Mama ana upendo, mama anatupenda. Hakuna mradi ambao tumeomba kwa ajili ya Mtyangimbole hatujapata fedha. Kama kuna kazi imechelewa ni utaratibu. Unaweza kuwa na milioni 5 nyumbani unatakiwa kujenga, lazima utafyatua matofali, lazima utatafuta mchanga, huo ni mchakato. Lakini fedha za miradi Mtyangimbole mama ametupa. Nataka nimshukuru mbele yenu, nasema asante sana kwa Mama Samia. Lakini la pili ni la mheshimiwa diwani wetu wa kata hii. Ndugu yangu, naomba usimame, ndugu yangu Chakanga. Wana Mtyangimbole tuna bahati sana sana sana. Mtyangimbole oye! Mtyangimbole oye! Kupata kiongozi mwenye uzalendo anayelala akikuwaza wewe, akiamka anakuwaza wewe, anajinyima yeye mwenyewe ili wewe upate mafanikio ni mara chache sana katika maisha ya binadamu. Katika historia ya Mtyangimbole tumepata viongozi bora, lakini huyu ni kiongozi bora sana. Mimi leo diwani, mimi leo mbunge, sina mashaka kuhusu fedha wala miradi ninayoleta hapa. Masaa 24 ananipa taarifa za hatua tunazopiga na tulipokwama, na ananielekeza mheshimiwa mbunge, hapa fuatilia hiki, hapa fuatilia hiki, hapa pana tatizo hili. Sio rahisi kupata viongozi wa aina hii. Nawaomba wana Mtyangimbole mumtunze diwani huyu. Kama tunataka tuvuke mito, kama tunataka tuifanye Mtyangimbole yetu iwe bora zaidi, tunamhitaji Mama Samia, tunamhitaji Joseph Kizito Mhagama, tunamhitaji Chakanga. Mtyangimbole oye! Mtyangimbole oye!